Yeah, so hello our lovely people.
Papi nikikam na kamnalai na ndefu mimi kani mangware mabati tawai kuwasha kikosi kudina kwako balaa na mzinga juu ya meza ni kulewa kudekunya kwa lawama nimekuteka kutoka nimekupenda we na nikakuteka pia moro likanakapenga kanare kuja na fikra daima panda proteka ex na kenge kama ni pesa tutaona zangu zile real zero pesa ya ile ke wa the fuck na ya
Yeah. Leo niko huku kama vile niliwaambia, nilikuwa nimekamu huku ushago kidogo. Kama vile niliwaambia mzee alikuwa ameniita kidogo na nikakuja huku. Lakini leo nilikuwa nimeenda kuona kanisa mahali madhe alikuwa anaenda, mama nilikuwa nimeenda kuona kanisa, lakini nikakutana na majamaa wengine hapa kidogo na nikaona ni vizuri kwa sababu unajua ni vizuri pia ukisikia mzee ako na talanta, unamsikiza. Nimekutana na wao wako tu hapa na nikaona ni vizuri kwanza niweze kuwaongelesha na waweze kutuambia ni nini ambacho wako nayo. Na kwa hivyo usijali, huku ni ushago, huku ndio home kwa maadili, ndio town ya kwao.
niko kwa black na
So huku ndio town ya kwao, lakini huku sasa ni town. Ukienda pale hivyo unaenda church. So hapa ndio church.
hataki sana baka
Yeah, kuna siku nimekuja hapa juu nilikuwa nataka kuona mahali hiyo church iko, mahali alikuwa anaenda church.
Power tuko tunataka tunaweza hatuwezi niweza mistari zote
Yeah, kwa hivyo wacha tuweze kuwasikiza kwa sababu ni majamaa tu nimepata hapa na sijui nimesikia tu wako na kitu na nikaona ni vizuri kwanza niweze kuwasikiza sasa. Yeah, so nimekutana na jamaa hapa nikamwambia tu anishikie hiyo kamera kidogo ndio naweza kuongelesha. Yeah, so acha niwaongeleshe. Kuja, kuja. Ni aje bana? Hebu zima kidogo. Zima kidogo sasa.
Oh.
Yeah, pause kidogo. Yeah, so ndio nilikuwa nawaambia tu. Walikuwa tu hapa kando kidogo kwa sababu hawakuwa mbali sana.
Mm.
Shikilia.
Yo.
Sasa unaitwa nani?
Mi naitwa Junior ama John.
Unaitwa Junior.
Ama John.
Huyu ndiye msanii.
Eh.
Huyu ndo msanii.
Nimeona hapo unapiga marapping bana.
Eh. Lazima, lazima.
Lazima.
Eh.
Yeah, so the majamaa tu nimekutana na wao walikuwa nataka tu nisikie wako na nini. So na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Mosh, but people wananiitanga Mosh Mosh.
Ehe. Ehe.
Eh.
Na uko na jina ya kiusanii?
Ya jina iko Papi hapo hivyo. Eh.
So jamaa anasema jina yake ni Papi. Na mnasoma ama nyinyi mko mashughuli?
Ah, tunasoma.
Wewe unasoma?
Mi niko form 3.
Ehe.
Nasomea tu hapa St. John's Catholic.
Okay. Na uko gani sasa? Unasoma bado?
Mi nasoma but kuna challenges hapo hivyo.
Oh, okay.
Eh.
Oh, so nyinyi ni marafiki. So you are not brothers ama?
Yeah.
Eh.
Yeah, oh, ni marafiki tu.
Eh.
Sasa wewe unachapa, wewe bado wewe ni msanii ama huyu ndiye kusema?
Ah, huyu ni msanii.
Na wewe sasa wewe ni nini?
Mi ni best yake tu. Lazima mtu akuwe na best tu.
Ah, wewe sasa ni kushikilia.
Kushikilia.
Eh. Ah, yeah, that's nice. That's nice. That's nice. That's nice. Yeah, so kama vile nilikuwa nimewambia au majamaa nimewapata tu hapa na mi nikaona ni vizuri. Unajua pia you never know, ni vizuri ukiona jamaa anafanya kitu. Sio kama unatuona vizuri. Unatuona vizuri eh?
Eh.
Yeah, ukiona majamaa wanafanya kitu na una appreciate tu talanta ya msee. Ndio watu, kwa sababu siku hizi talanta ni kitu ya muhimu. Mimi nimewapata tu hapa, nikatulia tu hapa nikasikiza. Walikuwa majamaa watatu, mmoja ndiye amenishikia kamera, nikamwambia acha tu ashike ndio tuweze kupiga one two, alafu ndio muweze kusikia ile talanta ambayo wako nayo. Yeah, so umesema jina ya usanii ni gani sasa?
Papi.
Papi.
Eh.
Anasema jina yake ni Papi. Uko form?
Form 3.
Uko form 3.
Eh.
Na umesema challenge ni gani?
Ah, challenge iko bana ni school fee hapo kiasi juu hata exam ya last time mi sikufanya hii term.
Haujafanya exam.
Sijafanya exam. Mm.
Ah, unaweza toa hizi ndio tukuone vizuri.
Oh.
Najua hii ni ya usanii lakini utavaa tu.
Eh.
Usijali, utavaa tu. Utavaa tu bado.
Eh.
So, yeah, so umesema jina yako ni Papi.
Eh.
Eh. Ah, so kuna wasee wako hapa. Labda wanaweza kuwa na kusikia.
Eh.
Hebu simama tu hapo waambie sasa, waambie kitu tu, waambie, usikaribie sana kwa sababu ndio uweze kunini.
Mm.
Wewe tu waambie tu wewe ni msanii, waambie sasa introduce yourself.
Eh.
Yeah, introduce yourself sasa.
Yo yo yo.
Ehe.
Mi ni msanii.
Ehe.
Ah, niko na hiyo dream ya kuwa msanii mkubwa Kenya na nje pia.
Ehe. Na mataifa.
Eh, mataifa pia. So nilikuwanga hapa nafanya 1 2 3, nilikuwa napanga panga mistari yangu.
Ehe. Ehe.
Ah, na huyu bro akaniona hapa akakuja akatuuliza nini tunafanya, sisi tukamwambia tunaendelea tu kupanga mistari.
Ehe. Ongea kwa sauti kidogo ndio uweze kusikika. Ehe.
Eh, tukamwambia tunaendelea kupanga panga mistari.
Ehe.
Eh, hivyo sasa.
Okay.
Eh.
Ah, that's good. That's good. That's good. Yeah, so sijui sasa hapa naona kuna watu wengi.
Mm.
Sijui kama tunaweza acha tuende pale. Sasa ndio sasa muweze kusikia mistari. Huyu jamaa nimesikia kuna mistari huyu. Na ujue huku by the huku ni ushago, huku ni mashambani. Yaani huku ni mashambani. Na kusikia msanii kama huyu akipiga hivyo. Ah, hiyo ni noma bana. So vile utafanya, acha kwanza niweze kunini. Ndio. Ah. Yeah, so Tulikuwa nataka at least toke pale kwa sababu hapo nimeona kuna wasee wengi. Hata kama majamaa ama jamaa nataka wapige hiyo rap. Kuja kuja nani, kuja bro. Sasa tafuta mahali hakuna nini, mahali kuna kivuli, si ndio?
Ah.
Yeah, so mimi nilikuwa nimeenda kuona church, nilikuwa nimeenda kanisa mahali mama alikuwa anaenda. At least niweze kuona. Yeah, ndio at least niweze kujua mahali alikuwa ametoka. Yeah. Majamaa bana, mpaka mko na Bluetooth. Eh? Ya kiusanii.
Vipi lazima ikuwe.
Yeah, na hii area baadhi iko fiti. Hii area na baadhi kuna nilisikia kuna msalaba, niliona msalaba pale, ile msalaba.
Mm.
Najua huwezi iona vizuri. Shika, shika tu ikiwa hivyo, shika tu ikiwa hivyo. Kuna msalaba usinini hata kuna msalaba iko pale, nitakuja kuambia ni ya nini hiyo msalaba. Lakini nilisikia kuna historia fulani ya msalaba hapo.
Mm.
Inakuanga hiyo ni mlima, hiyo ni mlima iko hapo.
Mm.
Eh. Haya sasa. Haya sasa nataka juu hapa iko fiti ndio. Sasa iko fiti kabisa. Haya kidogo tu, kidogo tu nikuoneshe.
Ningeanza
Yeah, sasa vile nilikuwa nimewaambia sasa majamaa sasa ni wakati wao. Mimi nimetulia. Sasa msikize. Eh? Sasa huyu ni msanii anaitwa Papi. Hapo umesema anaitwa nani?
Ah, hivyo hivyo. Hivyo.
So our lovely people, wacha tusikie hiyo talanta yao inakaa vipi. Mimi nimekaa kando kidogo. Kazi yangu sana ni kudance. Although mimi najua mimi sio hiyo ligi, lakini mimi huwa napenda sana kusupport talanta ya msee hata kama inakaa aje. Haya, sasa kazi kwako. Na sasa nimekupata pale ukifanya fanya kitu, sijui ni kurap kidogo, ulikuwa na rap ama ni nini? Ah, piga mimi sitaki watu wataki story mingi, wataka sasa waone vile wanafanya.
Ah, nilikuwa
Chapa hiyo kitu. Eh? Angalia huku, angalia kamera vizuri na uchape kazi safi kama vile nimewapata pale.
yo I sikia.
Acha nikushikie kidogo.
Ah, kiasi man. Yo I sikia. Shop gang. Flame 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 bana. Kuna nuka fa, kuna nuka fa. Luku ni safi, inatoka fa, inatoka fire na tumeset kinare. Chunga jukta kwa kubaya. Baby girl anajua ni kubaya na hataki ufala.
Haya, kidogo tu vile utafanya, punguza hiyo sauti kidogo ndio sasa unajua ile kitu nataka tusikie ni hii sauti. Punguza sauti kidogo. Mpatie tu kabiti kidogo, si ndio? Haya. Haya sasa anza sasa.
Yo I Shop gang. Sikia. Kalanga kiasi.
Haya sasa anza hiyo ngoma vizuri. Ndio sasa watu waweze kusikia hiyo talanta. Unajua nimeona uko na talanta bana. Alafu sijui kama hebu weka hiyo pale chini. Weka pale chini ndio urap vizuri vile ulikuwa na rap bana. So pia ni majamaa wadogo, kiumri ni sisi wakubwa sana. Haya, chapa sasa. Haya sasa chapa kitu sasa.
Yo, sikia. Shop gang. Flame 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 bana. Kuna nuka fa, kuna nuka fa. Luku ni safi, inatoka fa, inatoka fire na tumeset kinare. Chunga jukta kwa kubaya. Baby girl anajua ni kubaya na hataki ufala. Baby girl anajua ni kubaya na hataki ufala. Na in fact alituma location tukuje kifanya na tulikuwa on fire. Raundini blessing blessing juu walituma fire. Ai ai chunga jukta kwa kubaya. Baby girl anajua ni kubaya na hataki ufala. Na in fact alituma location tukuje kifanya na tulikuwa on fire. Raundini blessing blessing juu walituma fire. Shop Gang Boys 254 tumekaa na vitisho krr. Kurap naweza hatuwezi ni wewe. Mistari ni yetu na kam tumesummarize. Inatoka fire kunfire. Fire extinguisher come. Haiwezi kuzima. In talent kutoka kwa Mola na mafans wote siwatambua yo. Hapa tu ni sherehe. Shop Gang Boys 254 inatoka fire. Sikia papi nikikam na kamkua nice na ukidai kuzoza na mimi kani mangware mangware utawai kuwasha kuvuta lazima kuzima kwako balaa mamzinga juu ya meza na ukilewa siku ni lawama sanzi akitaka kutucross juu ya kugeta we manzi atakosa sikia Muro likamna kapyenga kampiga manare after kupiga mashisha Blaine akaanza kuropokwa eti denge likamna senge sema maeta kuepa kuema zangu tu zimeriet zero pressure mzinga just siwezi piga yote, so lazima kuonjesha tu.
Ndio kuonjesha. Ah, hiyo ni fiti man. Enyewe hapo umekacheza. So, hebu nisikie hapa nani? Enyewe hapo umekacheza vizuri. So our lovely people, umejisikia, umesikia. Hebu punguza kidogo. So umesikia huyu jamaa nimewakuta pale. Nimemwambia church iko pale. Mahali alikuwa anaenda, mimi nilikuwa nimekuja tu kuona mahali alikuwa anaenda church, at least nione. Yeah, kwa hivyo sababu kuna watu walikuja huko home wakamsaidia. So nilikuwa natembea tu kidogo nikauliza hiyo church mahali iko. Nimeambiwa ndio ile pale. Acha nile ndio gate yake. Na kwa hivyo umesikia huyu jamaa amesema hawezi piga yote kwa sababu si unajua tu hii mambo ya si mnaelewa tu. Yeah, so hiyo ndio maana. Kwa hivyo huyu jamaa sijui utamsaidia aje. Mimi ningekuwa na uwezo, for sure ningekusupport. Mimi ningekusupport. Yeah, mimi ningekusupport. Vile nimewambia mimi sio mkaaji wa huku. Mimi sio mkaaji wa huku, lakini ni kama nilikuona ulikuwa kwa huyu jamaa, ni kama nilimuona mahali. Kuna mahali nilimuona. Time tulikuwa na bari huko nilimuona mahali. Si ndio? Ni kama ulikuwa eh?
Nilikuwa bari.
Yeah, alikuwa. So our lovely people. Mimi sijui jamaa tunaweza tukamsupport vipi, lakini jamaa kuna talanta. Yeye vile tu ile kitu imefanya hata nikamsikiza na nikaona ni vizuri hata at least msikie tu kidogo. Amesema tu alikuwa anataka tu kuanguzia kidogo. Ni ile tu ya ile kitu imeniguza sana ni kusema ako form 4, ako form 3 na term hii imeisha. Hakufanya exam. Hakufanya exam. Sijui kama unaniona vizuri. Huku ni mashambani huku. We expect anything. Yeah, so amesema ni kama hakufanya exam. Ndio maana unaona anatia bidii, anachapa chapa ndio aone kama atavuka border. At least aweze hata kama atajilipia. Hata kama atajilipia hiyo school fees. Yeah, kwa hivyo umesikia najiita Papi. Unaweza kuwa tu uko hapo na labda uko na msaada hata kama ni kidogo, unaweza tu ukamsupport. Mimi nasemanga our lovely people, mahali mmetutoa, hata siwezi sema kitu kwa sababu mmekuwa na sisi, mmetusupport, mmetufanyia mambo makubwa. Na mkiangalia huyu ni jamaa tu yani mimi nimemuona tu nikamhurumia. Ukimwangalia ni jamaa is very young, ako na talanta, na huku ni ushago huku yani huku ni mashambani kabisa. Eh? Na ukiona jamaa anapiga hivyo na ni mashambani. Eh? Hata labda kwa hakuna TV. Hata hizo mistari sijui unazitoanga wapi bana? Ama tu ni kukaa tu unafikiria unaandika tu.
Nikifikiria kamstari kamoja naandika, alafu nikikuja naunganisha.
Una hey. Hey. So mimi naachia tu hapo. Watu wangu nyinyi mnajua. Na mimi nasemanga, unajua kwa maisha kuna kitu moja nimekuja kulearn, eh? Mungu anatumia watu. Na hakuna siku Mungu atawahi kuja aseme sasa nimekuja mimi kama Mungu, lakini Mungu anatumia watu. Ya, kwa hivyo kama uko tu hapo, namba ni ile ile. Drop a text, tupigie, hata kama ni nini, sisi hatuna shida. But yetu msupport hiyo side ya kama sana sana sasa hivi, sana sana sasa ni shule. Shule ndio kitu ya muhimu sasa hivi. Alafu sasa uendelee because pia kama shule haujamaliza, alafu pia ukuwa uko na hiyo talanta haitakusaidia. Unajua pia masomo ni muhimu. Kwa hivyo ukipiga zote mbili, form 3 sio mbali sana.
Sio mbali.
Yes, ni mwaka mmoja tu kisha umalizie. Yeah, so our lovely people, mmemsikia vile anaitwa. Yeah, mimi nimekutana na jamaa tu nikasema it's good. Hata kama nitaacha mark, unajua ni vizuri. By the time nitakuwa na nikirudi, nikimalizia shughuli zenye zimenileta huku, by the time nitakuwa nikirudi, at least huyu jamaa akue amejua kuna mtu alikuja, kuna mtu alipatana na huyu mtu alimsaidia. Mimi naweza kosa uwezo wa kifedha, lakini kuna kitu moja naamini. Hiyo bana, hiyo umeniambia kuna nyimbo tatu. Ya, lakini kwa sababu ameniambia huyu jamaa ni mjanja. Sio hata amefika mahali mpaka akakatia, akasema sasa haizi wapatia zote, kwa sababu akiwapatia zote jamaa mwingine anaweza sikiza aende atoe juu yako na do. Ya, kwa hivyo mtu tamuelewa hivyo, lakini mmesikia talanta iko, si ndio? Ya, kwa hivyo our lovely people, mimi nawapenda sana.
Na mzidi kutuombea kama familia. Unajua mambo imekuwa, kuna vile mambo imekuwa, but life must go on. Maisha lazima isonge. Yeah, na kwa hivyo mimi nilikuwa nimetembea tu kidogo, at least nikuje nione mahali mama alikuwa anaenda church. Na kwa hivyo nimewashukuru sana. So sijui sasa kuna kitu unaweza ambia watu, watu ni wengi sana wenye labda watakuona. Unataka kuambia nini?
Mi watu kenye nawaambia ni naomba tu mnisupport. Sana sana tu kwanza nimalize shule. Nikimaliza form 4 najua nikitoka hapa nje sitakosa kitu naweza fanya. At least hata nitoe hata kama ni ngoma moja itanisukuma. Nita appreciate.
So nyinyi mmesikia vile amesema. Actually hiyo ndio kitu yenye nimempata pale, mimi nikatulia nikasikiza, then nikakuja nikamuhoji kidogo nikamuuliza, ndio maana nikasema kwa nini nisiki kwa YouTube, na labda kuna mtu wako hapo labda atamuona na aamue kumsupport na support talanta yake, hata kama utatoa nyimbo moja ya kwanza, you never know, then baadaye tukusaidie kufungua YouTube channel yako, na unakuwa na TikTok.
Mi sina TikTok juu simu niko nayo haiwezi make.
Haiwezi make.
Hata nilikuwa nataka nikuombe kama unaweza pata any simu kama naweza fungua tu.
Huyu jamaa ni mjanja, huyu jamaa ni mjanja. Huyu jamaa ni mjanja huyu. Eh. Ah, sasa mimi unaona tu ile simu niko nayo, hata simu ni moja bana. Mimi sina simu nyingine. Eh, mimi sina simu nyingine lakini usijali. Yeah, kwanza sasa unajua bado uko shule. But mi najua, I know. Wacha tuachie Mungu hiyo mambo mengine. Na najua talanta yako itaenda far. Sawa sawa. Yeah, kwa hivyo our lovely people, jamaa ndiye huyo na amejiongelelea. Na wewe unataka kusema nini bana? Na wewe sasa wewe ni wa Chelsea ama ni nini naona? Okay, sawa sawa, wacha tuache mambo ya nini, juu sitaki kuingia sana. Wewe unataka kusema nini basi? Waambie wasee kitu bana. Kuna watu wetu hapa waambie kitu.
Mi chenye naweza waambia tu ni kusupport tu jamaa. Hii ni talanta tu, usiachilie hii talanta. Na amesema ata appreciate, hata mi nita appreciate.
Utasikia vizuri.
Nita appreciate.
Wewe sasa wewe ni wa kubeba mbichi peke yake.
Beat. Na mimi ndio kuna beat.
Ni kumu encourage.
Na simu tumeomba mzee comrade fulani pale, lakini tunaregesha.
Oh. So wewe kazi yako kwanza ni na kumu encourage.
Ni beat. Na ku encourage tu ajitume.
Yeah, so vile mmesikia kama jamaa amechangamka bana. By the way, I wish kama ningekuwa na uwezo these guys hawangekuwa hivyo. But I know, wacha tuachie Mungu, wacha tuachie mimi nawaitanga hao ni watu wetu, our fans. I don't call them fans kwa sababu tumekuwa familia. They have really supported us, they have supported us in many missions. Na kwa hivyo mimi nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Kwa hivyo wewe umesema hiyo mambo itakuwa sawa, haina shida. So yeye amesema hata simu, umesema hata kasimu nikakuomba.
Simu bana, simu. Si hii simu nimeomba hii. Ile ingine ni button, hii haiwezi tusaidia.
Na sasa hiyo button ndo mnatumianga mkiwa wawili?
Eh, hiyo button
Eh.
ni ngumu juu tunataka kufungua YouTube, nini TikTok channel. Account ya TikTok lakini inakuwa ni ngumu.
Then baadaye mfungue YouTube.
YouTube.
Yeah, but mambo huanza tu polepole. Oh, hakuna wasiwasi. Kwa sababu sasa mko shule, wacha kwanza mkimalizia shule.
Mm.
Lakini by the our lovely people, umeona these people they are very young but they are so dedicated. Wameanza kuona maisha vile iko na wameanza kujipanga mapema. Kwa hivyo mbarikiwe sana. I think we'll keep in touch. Mtaniruhusu mimi niende mahali nilikuwa nimeenda. Nyinyi muendelee na shughuli zenu. Sawa sawa. Yeah, so nimeshukuru sana kujuana. Si mimi nimwambie mimi naitwa Brian, eh. Na mimi nimwambie naitwa Brian.
Brian.
Yeah, so na mkaniruhusu niweke kwa YouTube, eh.
Eh,
Ah, ni sawa sawa. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Kwa hivyo tutaongea, si ndio?
sawa.
Sawa sawa.
Uenda church.
Ah, sawa, lovely people, goodbye. We love you so much.